Wimbo wa Alikiba alomshirikisha Diamond kwa mara ya kwanza leo umetoka, ukienda kwa jina la Niteke. Hii ni barana nusu, yani mwana HAS_BILLION, hii ni barana nusu. Leo Alikiba amejua kutusurprise ndani ya album kwa mara ya kwanza. Tunashtuka kolabo ya Alikiba na Diamond. Leo tunapata nafasi ya kuona ni kwa namna gani ambavyo shangwe limepigwa. E bwana, hii ni zaidi ya kolabo. Nandy ndani, kama ambavyo unaweza kuwa unaona vibe limekuwa ni kubwa mara baada ya wimbo kupigwa, lakini pia Ommy Dimpoz kwa mara ya kwanza vibe limekuwa ni la hatari. Official Shilole na mpenzi wake, namzungumzia mpiga picha, vibe ni kama ambavyo pia unaweza ukawa unaona, lakini pia ikiwa kwa mara ya kwanza leo Jux anahudhuria Wasafi ndani wakiwakilishwa na Lil Ommy, Amigirl na watu wengine ambao walipata nafasi ya kuweza kufika hapa. Lakini kwa hili vibe ambayo unaitazama mwana HAS_BILLION la huu wimbo, niseme tu ya kwamba kwenye mziki wa Alikiba na kwenye hii album ndo vibe la kwanza kuwahi kutokea tokea Alikiba ameanza mziki, na kama ambavyo unaweza ukawa unaona Nandy ameshindwa kabisa kujizuia, lakini pia unaweza kuwa unaona pia Ommy Dimpoz ameshindwa kabisa kujizuia. Jux ndo usiseme ameshindwa kabisa kujizuia. Nimetazama hii video na hili vibe ambalo watu wanaro mara baada ya wimbo wa Alikiba na Diamond kupigwa, nikagundua pia Millard Ayo alikuwa ameshindwa kabisa kujizuia. Nimepata ya time ya kuweza kuona pia namna ambavyo mrembo alikuwa ana enjoy hapa, kama ambavyo pia unaweza kuona unaliona hili vibe. Kiukweli kabisa ni vibe ambalo hatuwezi kuliongelea kawaida kawaida. Nimewaona pia Kings Music karibia wote wakiwa ndani. Nimemwona mamake mzazi na Alikiba akifurahia pia wimbo huu. Nimetazama kwa kina na kwa undani zaidi mwana HAS_BILLION. E bwana, si nikamwona pia Pato Ranking naye pia alikuwa ndani, lakini pia familia ya Diamond Platnumz, ukoo wa Mzee Nyange ukiwakilishwa na Dayna Nyange pia ameingia ndani. Kama nilivyokuambia pia Barnaba Classic naye pia ameingia ndani. Nikapata pia kuweza kuliona vibe zito la Alikiba na mamake kipenzi. Nadhani hii video ukitazama mwanzo hadi mwisho pia utamwona ndani. E bwana, Esha Buheti hakubaki nyuma. Mwana HAS_BILLION mara baada ya matusi kuwa mengi ambayo tulikuwa tumeshawahi kuyasikia, lakini unaweza kuwa unamuona Alikiba akiwa anacheza na Esha Buheti, amemkumbatia Esha Buheti. Vibe lake sio lile ambalo tulikuwa tumelizoea. Moja kati ya selfie, tunasema hizi ni selfie za kufungulia mwaka na za kufungia pia mwaka. Esha Buheti nadhani kwa mara kwanza analipata kumbatio la ajabu akiwa karibu na mamake mzazi na Alikiba. Hii ni kwa mara kwanza, itoshe kusema hivyo. Lakini ukiachana na hayo yote ambayo unaweza kuwa unatazama hii video ambayo unaitazama ndani yake ni video ambayo kiukweli hatuwezi tukaiongea kawaida, kwa sababu hata Millard alichanganyikiwa akasema jamani yaani kwenye hii crew ambayo tunaitazama by this time around, ambapo anapatikana Malkia, namzungumzia Official Nandy, hii ni kasri, yani kasri ambayo Alikiba hakuwahi kutengeneza maisha yake yote tokea ameanza mziki. Lakini pia ukitazama vizuri kuna mahagi ya kufa mtu, Alikiba akiwa na Gabo Zigamba, Gabo wa Zigamba, mwigizaji mmoja maarufu sana kutokea Tanzania, alipata nafasi ya kuweza kukaa hapa na alikuwa anajizuia hata namna ambavyo vibe lilikuwa linampelekesha. Niseme tu itoshe kusema Alikiba alichanganyikiwa na vibe la watu ambao alikuwa amepata nafasi ya kuweza kuingia hapa.
Asante. Hapana, umependeza by the way. Shilole, you look so beautiful.
Ukitazama utamwona Kituga pia ndani.
Umependeza jamani.
Tuga akiwa amesuka kimsuko fulani hivi ambacho kitazama vizuri, nadhani mwana HAS_BILLION sio mtu wa kumtafuta, anajieleza.
Waliniruhusu nimshike mumeo, kwa hiyo amenipa sawa. Mimi nataka niulize wadada wenzangu, wanawezaje kuvaa hivi viatu?
Ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukawa unaviona. Prince Dully Sykes pia ndani ya hii video, na kama haumuoni kupitia hii video ambayo unaitazama, nikwambie tu ndani ya hii video wote utawaona. Lakini nilikutajia Pato Ranking kutokea nchi za ughaibuni, nisikufiche kitu. Moja kati ya warembo pia ambao waliweza kushiriki kwenye nyimbo za Alikiba, moja kati ya nyimbo ambazo zinaenda kwa jina la Songi Songi, na hapa sio mwingine, namzungumzia mrembo Maudi Elka, kama anavyotumia kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii, Maudi Elka, MAUD underscore Elka ya ELKA, Maudi underscore Elka, lakini tunamfahamu zaidi kwa jina la Erika. Naye pia ni miongoni mwa warembo waliojichanganya pia kwenye hii crew ambao unaitazama this time around, na wakaipata pia nafasi ya kuweza kujumuika. E bwana, yani kwa kifupi ni kwambie Diamond ameleta balaa kwenye huu wimbo ambao unaliona vibe.
Nashukuru sana. Makofi kwa ndugu yangu
Wote hapa wanacheza kitu kimoja tu, ni huo wimbo ambao kwa mara ya kwanza leo Alikiba amepata nafasi ya kuweza kutambulisha kupitia kwenye hii album ambayo ameweza kuitangaza.
wakati tumesha.
Na itosha kusema kwamba haijawahi kutokea na hatujawahi kuona album ya Alikiba The Only One King ikikutanisha mastaa mbalimbali kwa mara ya kwanza kutokea Tanzania, lakini pia mastaa wengine bwana mwana HAS_BILLION kutokea hata nje ya mipaka ya Tanzania. Yaani hapa utamkuta Nyashinski kutokea nchini Kenya, amepata nafasi ya kuweza kushirikishwa, naye pia ni miongoni mwa watu ambao walileta balaa. Tunaye pia moja kati ya mastaa ambao waliimba wimbo wa Jilas na ukafanya vizuri sana, ni miongoni mwa watu ambao pia tumepata nafasi ya kuweza pia kuwaona. Lakini mwana HAS_BILLION, ninapolitaja jina la Khaligraph Jones, wasanii wote kutokea Kenya ukilitaja hili jina wanalifahamu. Mashabiki wana HAS_BILLION kutokea nchini Kenya ukilitaja hili jina pia na wao wanamfahamu. Vipi kuhusiana na Sarkodie, nani asiyemfahamu? Nauliza tena mwana HAS_BILLION, nani asiyemfahamu? Yaani Sarkodie ni miongoni mwa watu ambao pia wamebariki hii album ya Alikiba na wamepata nafasi pia kuweza kuingia humu ndani. Sasa ukizungumzia vituko ambavyo vimeonekana ndani ya hii video unayoitazama mwana HAS_BILLION mwanzo hadi mwisho ni hatari na nusu. Unaambiwa Shilole akataka kubwagwa chini. Shilole amejaliwa kuwa na mwili, na hii video pia nadhani mnatazama pia clip ambayo inamuonesha Shilole. Shilole ni mama mrembo, binti pia ukilinganisha na warembo ambao wanamzidi umri, ambaye alipata nafasi ya kuweza kuingia hapa ukumbini akapokelewa pia na Mwijaku, aliingizwa vizuri kwa utaratibu kabisa na mpenzi wake Romi, na unaambiwa mahaba yao kiukweli kabisa ni mahaba ambayo hayapimiki kwa vijiko, ni mahaba ya hali ya juu. Sasa wakati ameingia ndani, kiatu alichokuwa amekivaa Shilole ameenda hewani. Shilole pia ni mrembo, amejaliwa kuwa na umbo fulani vizuri, mnene fulani hivi lakini mzito. Sasa akavaa viatu vya mchuchumio. Aliyokuwa anaongea mwisho mwa hii video nitaachia usikilize mwenyewe, lakini kwa kifupi ni kwamba mambo yalikuwa ni hatari. Na ndani ya hii video, moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda kwenye huu wimbo bwana ambao Diamond ameshirikishwa ni namna ambavyo pia mapokezi yake yalikuwa makubwa na hawa wasanii wake. Lakini pia nikwambie, nilipita YouTube usiku usiku kutazama hivi hili vibe ninaloliona humu ndani YouTube limekaa vipi. Yaani YouTube napo pia ni moto. Alikiba featuring Diamond, Niteke, track namba 12. Kama hujaisikiliza nenda kaisikilize kwenye album ya Alikiba. Wimbo huu bwana ameachia, hii ni kwa upande wa audio tu, umepata watazamaji wapatao 28,000 na ndo wimbo wa kwanza kuwa na watazamaji wengi kuliko nyimbo zote ambazo Alikiba ameziachia. Wimbo ambao unafuatia ni wimbo ambao Alikiba amemshirikisha Pato Ranking ambao una watazamaji wapatao 22,000 na album yote imeachiwa pia rasmi. Wimbo wa kwanza unaenda kwa jina la Oya Oya, Alikiba hajamshirikisha mtu yeyote. Wimbo wa pili unaenda kwa jina la Amol, Alikiba hajamshirikisha mtu yeyote. Wimbo wa tatu ni Alikiba akimshirikisha Tommy Flavour, Kituga Abdukiba, wimbo unaenda kwa jina la Tamba. Wimbo wa nne unaenda kwa jina la Jilas, Alikiba alishauachia huu, Tayari najua unaufahamu pia. Wimbo wa tano unaenda kwa jina la Sitaki Tena, Alikiba peke yake. Wimbo wa sita Alikiba amemshirikisha Rude Boy, unaenda kwa jina la Saruti, najua pia huu unaufahamu tayari. Wimbo wa saba unaenda kwa jina la Saruti. Wimbo wa nane unaenda kwa jina la Washa, Alikiba akimshirikisha Nyashinski. Wimbo wa nane huo unaenda kwa jina la Infidel. Wimbo wa tisa unaenda kwa jina la Bwana Mdogo, Bwana Mdogo, Alikiba featuring Pato Ranking. Wimbo wa 10 unaenda kwa jina la Habibit, Alikiba akimshirikisha Khaligraph Jones. Wimbo wa 11 unaenda kwa jina la Gimme That, Alikiba akiwa ameimba peke yake. Wimbo wa 12 unaenda kwa jina la Niteke, Alikiba featuring Diamond. Wimbo wa 13 Alikiba featuring Sauti Sol, Let Me. Wimbo wa 14 Alikiba Utu, na wimbo pia wa 15 Alikiba featuring Tommy Flavour, Abdukiba, unaenda kwa jina la Ndombolo, najua pia tulishausikiliza. Na wimbo wa mwisho kabisa ni wimbo ambao ni nambari 16 Alikiba featuring Sarkodie, wimbo unaenda kwa jina la Happy, H A P P Y, Happy. Na hiyo ndo track list nzima ya Alikiba ambayo ameiachia, wakati wimbo wa Niteke Alikiba featuring Black Diamond ukiwa umeshika nafasi ya kwanza kuliko nyimbo yoyote ile.
Another autumn day, oh summer you've exhausted. Swimming in the river, you pull me up my tree. Get another shiver with the kiss of you. Here comes the autumn.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.